Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Aprili 14 mwaka 2023, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Angellah Kairuki amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kiasi cha shilingi trilioni 9 bilioni 144 milioni 21 na 696 elfu. Wabunge wameanza kuchangia hoja hiyo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, nami kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia wizara hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutupa zawadi ya uhai, lakini nikushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adhimu. Mheshimiwa Spika, binafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, kwa namna ambavyo ameendelea kufanya kazi kwa kujituma, na ninaomba tu nizungumze kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu ya kwamba niwarudishe kidogo nyuma Watanzania wote. Ikumbukwe tu mama alipokea nafasi hii katika mazingira magumu sana. Binafsi nilijiuliza hivi itakuwaje, lakini mama huyu na Watanzania wote walijiuliza hivi itakuwaje? Majibu ni sisi wenyewe tunayaona kwa macho yetu, tunaona mama ambavyo anaendelea kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nilieleze bunge hili tukufu, kuna miradi ya kimikakati ambayo tayari ilikuwa imeshaanzishwa na mtangulizi wake, na sisi kama Wanageita tuna kauli yetu, tunasema hakuna kilichosimama. Na uzuri mkuu wangu wa mkoa yupo na anaendelea kusisitiza, sisi kama Wanageita hakuna kilichosimama. Mheshimiwa Spika, naomba tu nieleze kwamba mimi binafsi niko kwenye kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, nimetembea mwenyewe kwa macho yangu bila kusimuliwa na mtu. Kwa macho yangu mradi wa SGR mama alikabidhiwa ukiwa na kilomita za miraba 700, lakini sasa hivi Mheshimiwa Spika ni zaidi ya kilomita 2000. Nani kama Samia Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Spika, binafsi nakumbuka nilichangia hapa bungeni nikaomba swala la watendaji wa kata wapewe posho, lakini wapewe pikipiki. Jamani, pikipiki mimi mwenyewe dada yangu Kairuki alinipa mwaliko, nilienda kukabidhi pikipiki 916. Lakini kwa kipindi kidogo tu dada yangu Kairuki ambapo ametoka kupewa sasa donge nono na mama tayari ameshakamilisha. Hiyo spidi ulionayo dada Kairuki, ni kuombe endelea na spidi hiyo hiyo, na kila mbunge hapa, mbunge yeyote anakuja na kueleza tatizo lake, unamsikiliza. Usigeuke nyuma, chapa laba, endelea Mheshimiwa Kairuki. Mheshimiwa Spika, ninaomba univumilie kidogo. Nilisema kwamba leo nikipata nafasi hii lazima niitendee haki. Mheshimiwa Spika, nikaenda mbele zaidi. Sisi watendaji wa kata tulikuwa tunapita tunachangisha michango ya madarasa. Mheshimiwa Spika, rais huyu huyu aliweza kutoa fedha za madarasa 23,000. Mheshimiwa Spika, watendaji wamefanya kazi katika mazingira mazuri, hata likizo walipata, walikuwa hawapati likizo kwa sababu ya kwenda kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana rais wangu kwa namna ambavyo anaendelea kuona sekta ya elimu hii. Lakini niombe waziri wangu Kairuki, ninakuomba sana, kuna madarasa ambayo wananchi wamejenga kwa fedha zao za mfukoni. Ninakuomba sana, kwenye bajeti hii tunaomba maboma ambayo yako Hatua ya upauaji, serikali muweze kutenga fedha ili muweze kwenda kuzichukua zile nguvu za wananchi, waamini serikali yao iko kazini. Kwa mfano sisi mkoa wa Geita tuna maboma 1016, ya msingi 713, ya sekondari 303. Mheshimiwa Kairuki, ukishuka pale Geita ukaja ukatembea kidogo, na mkuu wangu wa mkoa ananisikiliza, atakupokea na utayaona yale maboma. Lakini niende mbele zaidi, Mheshimiwa Spika, narudi kwenye afya. Kule kwetu Geita tuna hospitali ya Chato ya kanda. Ukifika pale ni kama umefika Dar es Salaam mdogo, Mheshimiwa Spika. Lakini watumishi, na kuomba Kairuki utupe watumishi. Hospitali ile tulikuwa tunaenda Mwanza, sasa hivi tutakuwa tunaishia Chato. Mheshimiwa Spika, vile vile kuna vituo vya afya. Hivyo hivyo na vyenyewe wananchi walijichangisha fedha zao za mifukoni mwao, lakini mpaka sasa hivi vituo vya afya vile vipo. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, nitaje hata vitatu vinne ili ujue kwamba ninavijua. Kituo cha afya cha kwanza kuna Bulela, kuna Chikobe, kuna Ng'omolwa, kuna Kafita, kuna Nyijondo. Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana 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 kwa ridhaa yako dada yangu Kairuki, ufike kwenye vituo vya afya na fedha ambazo zimetengwa kati ya hivi vituo nilivyovitaja na vinginevyo, uone hata ukinisaidia viwili vitatu, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, nimezungumza sana, lakini nisiposema hili nitakuwa sijawatendea haki waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani wanafanya kazi nyingi sana, na katika ziara yangu niliyoifanya mwezi wa tatu, waheshimiwa madiwani waliniomba sana. Kwa heshima hiyo akasema, Mheshimiwa mbunge, wewe ulienda kuwasemea watendaji wa kata, tunaomba tena ukaliseme na hili, ikikupendeza Mheshimiwa Kairuki dada yangu, uwasaidie na wao kidogo, kaposho kao kale kaongezeke kidogo, wanatusaidia kazi. Sisi tuko bungeni saa hizi, madiwani wetu wanaendelea kufanya kazi kule. Kwa hiyo kwa heshima hiyo hiyo unavyoendelea kuchapa laba na uendelee kuchapa mpaka kwa madiwani. Mheshimiwa Spika, mwisho nimalize kwa kusema tuna daraja letu la Busisi na lenyewe mambo yanaendelea, lakini Mheshimiwa Kairuki, watendaji wa kata kipindi alipokuwa yupo kaka yangu Bashungwa waliahidiwa watakutana na mama waje kidogo waangalie Ikulu jinsi inavyojengeka. Kwa heshima yako hiyo hiyo dada yangu Kairuki, ninakuamini wewe huna choyo. Ninakuomba watendaji wa kata waje watembee Ikulu na mimi niwepo na waongoza. Waje watembee Ikulu, waione Ikulu, waone jinsi rais wao anavyoendelea kuchapa kazi, anavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nimesikia kengele yangu, naomba niunge mkono hoja.